Baada ya Kigali Rwanda katika dimba la Pele, mambo kuwa mazuri kwa mwananchi, ambapo walipata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Al Merrikh ya nchini Sudani. Ligi ya mabingwa barani Afrika, na tukashuhudia Young Africa mchezo wa mkondo wa kwanza akipata matokeo. Inakuja kurejewa hapa Dar es Salaam, dimba ni Azam Complex Chamazi, na mara hii wanakuja kivingine baada ya kwenda kibubububu, hivi sasa wanarudi na slogan, wanatamani siku hiyo ipewe jina la mchezaji husika katika mechi ya marejeano pale Azam Complex Chamazi. Ni nafasi kwa mashabiki wa Young Africans kupendekeza wanatamani nani siku hiyo ya tarehe 30 awe ndiye mchezaji wa mechi husika. Ilianza Max Day dhidi ya Asas na tukashuhudia mabao 5-0, yule Max mwenyewe akatupia mabao mawili. Mara hii ni dhidi ya Al Merrikh. Unatamani nani awe ndiye mchezaji wa mechi hiyo husika? Hapa ni mtaani maeneo ya Tabata na kwenda kuzungumza na mashabiki wa Young Africa, wao waniambie baada ya kupewa pendekezo ama kupewa nafasi ya kupendekeza, wanatamani nani siku hiyo awe mchezaji wa mechi hiyo. Watakwenda kuniambia hapo. Utasikia maoni ya mashabiki tofauti tofauti, kila mmoja atamtaja mchezaji wake na kwa sababu gani, alafu mwisho wa siku utakwenda kushuhudia siku hiyo akipewa mchezaji husika. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, ni Tejado, nipo na Wilvin Trends kwenye kamera. Tunapewa nguvu kubwa sana na tuna Toshkago. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Thailand pamoja na Indonesia kuja nchi za Afrika Mashariki kwa maana Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda kwa uharaka. Kuchagua Toshkago utakuwa umechagua mafanikio. Huru na Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam ndipo ofisi zao zinapatikana. Fika pale ili uweze kujihakikishia usalama wa kusafirisha mizigo kutoka huko kuja hapa nyumbani Tanzania. Karibu hivi sasa mpaka nitakapokwenda kumaliza. Mashabiki wa Yanga wanazungumza nini? Wanatamani nani awe mchezaji wa siku hiyo ya marejeo kati ya Yanga Afrika dhidi ya Al Merrikh katika dimba la Azam Complex Chamazi?
Mimi kama mwananchi napenda ile Pacome Day.
Pacome Day.
Yeah.
Kwa nini Pacome?
Pacome ni moja kati ya wachezaji ninawakubali sana.
Wanakuinspire.
Sana yani.
Sasa ile ya Max ile watu walichomekea. Pacome wewe utakuja na kitu gani special wewe kama Pacome?
Kama Pacome. Mimi kama shabiki.
Kama shabiki.
Kama shabiki wa Pacome, kama shabiki wa wananchi. Na pia nitakuwepo pale Chamazi.
Sawa, lakini ile ya Max walichomekea watu wakawa kama Max. Pacome wewe unapaka mableach, wewe utapaka bleach.
Yeah, naweza nikapaka. Napaka.
Unaona kama unaweza. Yaani kama huna uhakika hivi unapaka.
Napaka. Napaka. Yeah.
Nakubali, nakubali.
Kwa majina anaitwa Abdalla Sefu Loko. Tarehe 30 mechi ya marudiano kati ya Yanga na Al Merrikh ya Sudan. Sasa siku ya tarehe 30 kama msemaji wetu wa klabu ya Yanga anatusikiliza Bwana Ally Kamwe, basi mimi binafsi napendekeza iwe siku ya Yao Yao Jeshi.
Yao Yao Jeshi.
Yao Yao Jeshi. Kwa sababu kwanza amekuwa kipindi cha Watanzania, lakini pia vitu alivyofanya uwanjani kila mtu vinamridhisha. Basi siku hiyo mimi napendekeza iwe siku ya Yao Jeshi. Mungu akitufanyia wepesi, basi siku nyingine utapendekeza watu wengine, lakini siku hiyo basi tufanye Yao Yao Jeshi.
Yao Yao Jeshi. Kipi sasa cha special utakifanya ili uonekane au mnaonekana kwamba mnakuwa kama Yao Yao Jeshi?
Viko vitu vingi. Sasa hilo unawaachia viongozi wetu. Msemaji wetu yeye atatuambia kwamba siku hiyo tufanye nini ili iwe siku maalum ya Yao Yao Jeshi. Hiyo siku sio mimi.
Unajua hata wewe unaweza ukasema.
Mimi nataka sema yeye kasema tupendekeze. Na mimi nimependekeza, lakini mamlaka makubwa tunawaachia wao, watatuambia bana, siku hii kwa sababu ni siku ya mtu fulani tufanye kitu fulani.
La kwanza nashukuru sana kupata nafasi hii. La pili, kwa maono wangu ningependa sana angekuwa mchezaji wa ndani ya ligi ili hamasa iendelee kuimprove kwa wachezaji wetu wa ndani, kwa sababu leo hii tunawathamini sana wachezaji wa nje, lakini tukija kwenye mambo ya kimataifa wachezaji wetu wa ndani ndipo tunarudi tena pale pale nyuma kuwakumbuka wachezaji wetu wa ndani. Na imani mchezaji wa ndani ukimtengenezea mfumo sasa hivi, basi ule utulivu na ile hamasa atakuwa nayo mpaka mwisho. Kwa hiyo mimi kwa binafsi, kwa pendekezo la tarehe 30, kama sio muda basi achukue hata Mkude.
Kama sio muda Mkude.
Mkude.
Sasa hapo nikwambia tembea na moja kati ya muda na Mkude.
Achukue muda.
Mudathir Yahya.
Mudathir Yahya.
Kwa nini Mudathir Yahya basi?
Kwa sababu mchango wake tunauona. Of course kupata nafasi kwa timu ya taifa, lakini kwenye klabu yake kuna vitu anavyoonyesha kwa kuashiria kwamba ni mtu wa kubadilika, yani kwamba ukimpushi na yeye pia Anabadilika kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Na wachezaji pia wapinzani waliokuwa nao sasa hivi pale Yanga, maana sasa hivi Yanga kuna wachezaji wengi ni wazuri, wengi wa kujituma. Kwa hiyo type iliyokuwa pale kama mnavyoona type ya Maxi Nzengeli, sawa Pacome, sawa. Kwa hiyo muda pia ana uwezo naye akakupa at least kwenye 90% anaweza akakupa vitu kama hivyo wanavyofanya kina Maxi Nzengeli.
Sasa na Mudathir pale Azam Complex ni nyumbani.
Ni kweli Azam Complex kama mwenyewe alivyosema kwamba yeye pale ni nyumbani. Ni nyumbani kwa sababu kakulia pale. Of course mpira wake yani kwa muda mrefu sana akiwa pale yupo akiwa pale Azam Complex.
Kacheza kwa muda mrefu pale Azam Complex. Na juzi ndo kwa hapa bao.
Na juzi ndo katupa bao kama vile alivyosema mwenyewe, alivyotupa bao kachukua simu kapiga kwamba mimi kama kawaida.
Au ile simu ndo kwamba tarehe 30 mnilete hapa hapa.
Inawezekana ikawa ndo hivyo hivyo. Inawezekana ikawa ndo hivyo.
Umewaza mbali sana.
Unajua ukiwa mtu wa mpira usiangalie tu upande mmoja, pia tukao pia uangalie upande wa pili. Mimi nashukuru sana Engineer Hersi, rais wetu ALLY Kamwe, ila natamani siku moja pia waje huku pia ili wakute changamoto za huku pia tunazokumbana nazo. Kweli tunapata tabu sometime. Ni binafsi kama mimi kwenye kipindi cha usajili huwa siongeagi kutokana na mashabiki wa timu pinzani wanaongea sana. Umeshaelewa? Hamasa waliokuwa nayo kutokana na msemaji wao, sababu msemaji wao yupo karibu tu hapa. Of course siku moja moja anakuja anatembelea hapa. Kwa hiyo na mimi pia ningepata raha zaidi kiongozi mmoja hapo yoyote yule angetembelea pande za Tabata na kutugea hamasa sisi mashabiki wa Yanga, kwa sababu sasa hivi tunajikweza sana kutokana na viongozi wanaofanya vizuri. Kwa hiyo na wao pia wakija siku moja moja kuja kutembelea huko, basi tutakuwa na hamasa zaidi.
Sawa.
Na sisi tutajulikana Segerea imepanda zaidi kuliko na watu wengine.
Watu wengine. Maoni tofauti tofauti umeweza kusikia. Huyu akimtaja Pacome, yule anamtaja Yao Yao, yule anamtaja Mudathir Yahya Abbas. Hii inatokana na uwepo wa wachezaji wengi wazuri katika kikosi cha Young Africans. Kila mmoja na mchezaji wake ambaye anatamani apewe jina katika mchezo husika wa Ligi ya Mabingwa Barani Afrika, Young Africans dhidi ya Al Merrikh. Ni kazi sasa ama nafasi kwa viongozi wa Young Africa wakiongozwa na ofisa habari wa klabu hiyo Ali Shaban Kamwe, na atakwenda kushuhudia siku hiyo baada ya maamuzi ni nani atakwenda kupewa jina la mechi hiyo muhimu ambayo kama Yanga Afrika atapata matokeo basi atakwenda kumshuhudia kwa mara nyingine tena akifuzu kwenda katika hatua ya makundi Ligi ya Mabingwa Barani Afrika, hatua ambayo Yanga Afrika wamesotea kwa muda mrefu kweli kweli, pengine ikaenda kuhitimika pale katika dimba la Azam Complex Chamazi. Huku ni mtaani, sehemu pekee ambayo wapo mashabiki wadau wa klabu zetu za hapa nyumbani, na wamezungumza wanatamani kuelekea mechi hiyo ya Ligi ya Mabingwa Barani Afrika. Bila shaka umeweza kufahamu wananchi wanazungumza nini. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziza Ali Shentembo, ni Tejado Wilvin Trends anakupa picha. Nikukumbushe, Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa sana na Ujiji Broadcasting Academy. Hiki ni chuo ambacho kinatoa kozi ile ya uandishi wa habari, lakini pia utangazaji kwa ngazi ya cheti na diploma. Ukitaka kujiunga na UBA fika chuoni pale Kigoma mjini uweze kujipatia fomu za kujiunga, ama shirika la nyumba la taifa NHC ghorofa nambari 3, bila kuwasahau Vunja Bei, wauzaji wa viwalo, nguo za michezo OG originali, jezi za Simba, Yanga, Singida Big Stars unazipata kwenye maduka pendwa ya Vunja Bei. Huyu anatupa nguvu sana Mpenja TV. Mpenja Baba Shop, unaweka huduma ya nywele inakuwa vizuri uturi. Hadi wakati mwingine mwana michezo, kwa heri, endelea kusalia na Mpenja TV.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, video production na kadhalika. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.